Kama haya madhehebu yote yatatu expose kwenye ukweli wa neno la Mungu, tutafika mahali pa kufikia umoja wa imani. Lakini changamoto inapokuja ni pale ambapo hatuna uhalisia wa neno. Kwa huyu anaibuka, kwa mfano it's a Pentecostal ministry imeibuka, lakini the center of the message ni business success through the Bible. Yesu hajamuita mtu afundishe watu business success through the Bible. Business success through the Bible is a secondary thing. The primary thing ni ujumbe wa msalaba. Kwa hiyo Paulo ana address kwamba ifike mahali tufikie umoja wa imani, lakini ili tuattain umoja wa imani lazima tuwe centered katika neno la Mungu. Mimi ninaamini katika hiyo approach kwa sababu mimi nimeokoka, niko Pentecost, lakini nina minister na watu wengi ambao hawako Pentecost, ila wamelielewa neno and they practice the word of God, na tunaufikia umoja wa imani kwamba tunafika mahali wote tunaongea lugha moja, na ikifika hicho kiwango, mtu akiona kanisani kwake kuna shida ataconsider mwenyewe kuondoka. Lakini pia kwa unyenyekevu nataka kuuliza, nimesema nataka kuuliza, na please unaruhusiwa kutoa kwenye comment section ama kunifuata individually. Hamna kanisa lenye shida, nataka tu kujifunza pia. Hilo swali ambalo ninavyoendelea kukua nataka kujifunza. Lakini andiko la mwisho hapa nataka pia tusome Wakolosai 2:8, ambapo ni kwa nini neno la Mungu lazima liwe exposed kwa undani sana ili tuwasaidie wachanga wasije wakafungwa na imani ambazo ni potofu. Wakorinto sura ya 2 mstari wa 8. Biblia inasema hivi, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Maana katika yeye unakaa ukamilifu, utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili, na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Kwa hiyo watu wa Mungu, unaona how interesting this verse is. Ukiwa kwenye kanisa lolote linajiita chochote, lakini mnachofundishwa hapo mmefanywa mateka wa elimu za watu binafsi, mnapewa madanganyo matupu, mnapewa mapokeo, mnafundishwa mambo tu ya ulimwengu, kuna shida. Kanisa la kweli la Kristo limejikita kwenye ujumbe wa msalaba, the work of salvation, perfecting saints, kuwajenga kwenye msingi wa utakatifu, na limejitoa kwenye msingi wa mapokeo. Kwa however much unafikiri kanisa lako ni zuri, kama msingi wako ni mapokeo, mafundisho yako yako surrounded na habari na ushauri mzuri, how to you can just succeed duniani na stori zako binafsi, so ushuhuda wa Kristo, you are not doing a good work. Lakini kama ni dhehebu, regardless limeanzishwa wapi, limeanzishwa na nani, lakini linafundisha injili ya kweli ya Kristo, mimi sina shida nalo, ndo kazi tumekuja kufanya. Lakini sasa kwa kumalizia, kwa nini baadhi ya makanisa yaliyotutangulia makubwa yanakuwa sensitive? Ni kwa sababu leo anaamka kijana ana nia nzuri ya kuhubiri injili. Kwa mfano mimi nafanya ministry, ninasimamia watu, nina lead watu kwenye huduma, lakini kwa neema ya Mungu niko chini ya kanisa, ninachunga. Sasa imagine leo nimekuwa mchungaji, nina hili neno vizuri, ninajenga watu vizuri. Kesho naanza kuona kuna opportunity funds za maokoto. Naona sasa kwa sababu kuna maokoto naamua kujichomoa, nifanye mambo kivyangu, pasiwe na accountability, asinifuatilie mtu. Sasa ndio maana kuna makanisa yanakuwa makali, yanasema njoo kanisani kwetu, kwa sababu yanaogopa utaenda kwenye ministry yoyote, yule kijana hana malezi, kesho atakuwa kitu cha ajabu, atabadilisha neno. Kwa mimi ninachofikiri kimsingi tujenge mifumo, hata vijana wenye kiu za utumishi kama mimi, Mungu atusaidie tuwe mentored. Of course sasa hiyo ni changamoto kwetu wote. Sisi vijana wenye kiu ya utumishi tukubali kulelewa, lakini pia makanisa yaweze ku reach out, kuwalea hawa watu, kwa sababu lazima tukubali kwamba madhehebu yataendelea kuzaliwa. Ila je, yakizaliwa yanazaliwa na ujumbe wa Kristo ama yanazaliwa na ajenda nyingine? Na tunakubali pia yapo yaliyozaliwa na ujumbe wa Kristo, but in the long run the demon of wealth and power and sex ikaanza kuwhisper kwa wale vijana, wakatoka kwenye the mandate. So kwa kumalizia, personally sina shida na dhehebu as long as dhehebu hilo, denominations tunaziita, zina ministries tunaziita, zinazungumzia ukweli wa Kristo. Kwa hiyo kama kuna kizuri tunachoweza kufanya ni kuwa expose watu kwenye ukweli wa neno la Mungu na mahusiano binafsi na Yesu, wamjue Mungu binafsi, maana uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa kweli na Kristo mwana uliyemtuma. Kanisa lolote linalohubiri nje ya hilo, haijalishi uzuri wake wa majengo ama miundombinu na mifumo, Niko nalo against. Ila kanisa lote lililojicenter kwenye ukweli wa neno la Mungu, I'm in for that church. Of course kuna athari kubwa nyingi, na sasa hapo ni kazi, Mungu atusaidie, kwa sababu nimesema tu katika nyakati za uamsho, wengi wanahubiri kuhusu uamsho, lakini forms za hizo uamsho hatuzizungumzii. Watu wanafikiri uamsho ni kanisa fulani zuri, kanisa fulani kubwa, kanisa fulani lenye majengo mazuri, lenye miundombinu mizuri kuandaa mkutano, lakini uamsho Mungu sasa hivi anatumia watu mbalimbali walio tayari. Sasa changamoto ya utofauti wa madhehebu ni kwamba inafika mahali kama ulivyosema, ninawafahamu watu ambaye isipokuwa mchungaji wa dhehebu lake hawezi kusikiliza, mchungaji wa huduma yao hawezi kusikiliza. Na mimi ninahisi, nitasamehewa kama nitakuwa nimetumia lugha ngumu, ninahisi labda ni uchanga wa kiroho, kwa sababu nafikiri the more una grow katika kumfahamu Mungu, the more unamruhusu Mungu aguse maisha yako na haumlimit Mungu, japokuwa ukweli inahitaji maturity. Ninachokisema hapa kinaweza kisiwe practical kwa mtu ambaye ndo anaanza kukua kiroho kwa awali. Na mfano shida unaoisema ipo na watu ambao yamkiwa wanamjua Mungu ila wameshika sana ukanisa wao. Yaani kanisa lao lina maana sana, kwa hiyo wanafika mahali anaona kama ninamsikiliza mtu lazima awe wa dhehebu letu. Asipokuwa, I don't think kama Yesu anafanya kazi na watu wa dhehebu lako tu. Yesu anafanya watu na watu na kazi na watu tofauti tofauti. Kwa tunajidhuru sisi kwa kutotaka kusikiliza. Binafsi kuna watu wameshiriki kunikuza kwa ujasiri, sio wa Pentecost. Mimi nimesema ni Pentecost if I'm to call myself that way. Lakini kuna watu wamenikuza katika njia ya Mungu, hawajajiidentify kama wa Pentecost. Of course I know saying this inaweza ikaleta hisia zenye mchanganyo, lakini nakuwa tu mkweli kwa experience yangu na Mungu. Kwa do you want to say Mungu ana shida na hao kwa sababu hawajiidentify kama wa Pentecost? Do you want to say kwamba hawataiona mbingu kwa sababu hawajiidentify kama wa Pentecost? Kwa mimi nafikiri turejee kwenye msingi wa neno, tuache udini. Mwingine ataniuliza to define Pentecost ni nini? I don't want kwenda huko, ila mimi ninachokifahamu baada ya kukuzwa na watu wengine ambao hawajaji-identify kama wa Pentecost lakini wameokoka, wanampenda Yesu, wanafundisha kweli ya Mungu, ikanifungua ufahamu, na hata haya maono yalizaliwa hapo kwamba kuna watu wengi. Kwa mimi kujificha tu kwamba mimi ni wa kanisa hili siwasaidii. And that's why pia namna tunafanya program zetu hatujabeba jina la kanisa ama hatujabeba nini. Sisi tunawakaribisha watu kuwa. Ukija kwenye program zetu, condition ni utaambiwa kweli neno la Mungu. That's the condition. Kweli neno la Mungu. Hatutapita pita hivi. Lakini hatutaki kujua umetoka wapi. Kwa sababu in the course of our programs utamjua Mungu wa kweli. Kama kuna shida, unaona hii ni shida serious in my denomination, utamake a sober decision. Yeah. Kwa bado msingi wangu uko pale pale, ndugu mtangazaji, kanisa lifanye kazi ya kumreveal Yesu. Tumzungumzie Yesu, tufundishe mahusiano na Yesu, tusishikilie sana udini. Ni kweli yapo makanisa mengi mazuri yametengeneza mifumo ambayo yanasaidia watu kukua. Kwa tuendelee kusaidia wengine kutengeneza mifumo. Lazima tukubali kama madhehebu yatazaliwa, na kuzaliwa madhehebu na kuzaliwa kwa huduma ni sehemu ya uamsho. Na namshukuru Mtakatifu amenikumbusha hichi. One of my mentors alinichallenge kitu. Tunasikia kitu kama kanisa la shetani. Sio kuna satanic church. Nikwambie ukweli, namna shetani anatupotezea muda na anatutoa kwenye mandate kuu, hatoi kwa kuanzisha kanisa la shetani, ila anatoa kwa kututoa sisi kwenye agizo kuu. Yaani mnakuwa wote mmeokoka, badala ya kufocus na kazi ya msalaba, mmeokoka wote, yamkini wote ni Wapentekoste, huyu ni kanisa A, huyu ni kanisa B. Shetani namna anayotumia kutuataki tusifocus kwenye kazi ya msalaba ni anaanza kufanya tuataki, anaanza kufanya tugombane kwa sababu ya tofauti zetu. Kwa hiyo utakuta mchungaji lisaa zima anahubiri kwa nini msende. Nimekuwa kwenye hizo platforms huko mashuleni, nikisema hivi mnanielewa. Kama umesoma kwenye elimu ya Tanzania na umekuwa ni kijana wa Pentekoste kwa miaka mingi unanielewa. Umekaa huko mashuleni, mnaenda kambi la Pasaka, session ya masaa mawili, mchungaji anaongea kwa nini usiende kundi hili, kwa nini wewe kundi hili. Sasa sitayataja haya makundi, nitoe mfano ndugu mtangazaji. Miaka yangu ya kwanza ya O level, I think form 1, form 2, nililelewa na kikundi cha ibada cha wanafunzi fulani, kilinijenga sana kiroho kwenye mazingira ya shule. Miaka yangu miwili ya O level, form 3 na form 4, nikahamia shule nyingine. Ile shule niliyohamia nikakuta wanasema kile kikundi nilichokuwa ni kikundi ovu.
But mimi kile kikundi kilinijenga, nilikuwa katika upendo wa Kristo kupitia kile kikundi. Wananiambiaje ni kikundi ovu? Kwa shetani anachokifanya, badala, oh, thank you Holy Spirit. Kazi tuliopewa ni kuperfect, kukamilisha watakatifu. Badala ya kutumia muda mwingi kukamilisha watakatifu, tunakaa kuambia, jamani, nasema hivi, kama huyu mtumishi anakosea, kama huyu mtumishi anachoongea ni kinyume na maandiko, aonywe kama anaweza kuonywa, ama tuwaonye watu wetu wajihadhari na yule. Lakini tu unakaa mtu anakuambia ile kanisa sio zuri, tulipishana na mchungaji, ilifanya hivi. Mimi sijui what happened huko, but walinisaidia kukua. So unakuta makanisa yanaspend muda mwingi kubishana. And I want to tell you one thing, ndugu mtangazaji, kuna kitu kinanifikishaga. Hata nchi hii makanisa makubwa tunayoyafahamu, kubwa likaja linalofuata likaja linalofuata, japo makanisa yamezaliwa kwa sababu ya mpasuko uliotokea. So kuna muda waga nashangaa kwamba lilikuwa ni kanisa moja. Ninawaza kwa sauti, naomba nieleweke hivyo. Nawaza kwa sauti na niko open kwa challenge. Lilikuwa kanisa moja kubwa. Lilivyokuwa ile kanisa moja kubwa, kuna issue ilitokea likaanzishwa kanisa jingine. Hasa nawaza upande mmoja tuliona kama mpasuko umeanzisha kanisa jingine. Je, upande wa pili hatuoni kama tumeanzisha platform nyingine ya kuwafikia watu kwa wingi? Yaani waga nawaza kwamba ulikuwa tu ni mpasuko ama ni njia Mungu aliitumia kuanzisha platform nyingine itakayowafikia watu kwa wengi. Sasa siwafundishi vijana wakapasuke makanisani waanzishe huduma ambazo watawafikia watu kwa wengi, lakini ninafikiri tujikite kwenye kuhubiri neno kuliko kwenye kuanza kupeana mabango. Nasema tena, kama ni dhambi ikemewe, kama ni a wrong doctrine ikemewe. Listen to again, I had nilisoma comment again ya very great man of God, he is my mentor, Pastor Dickson. Alizungumza kitu studio fulani, alafu akamquote mtumishi, akamtagi mtumishi fulani kwenye Instagram, akasema rekebisha hapa. Ule ni moyo mzuri, sababu kuna mtumishi ametoka kwenye media wazi anapotosha watu, anawaambia maduka yenu fungueni, uzeni sigara. So now this mentor of mine anakuja anasema ile haikuwa sawa. Hiyo ni nzuri. Hajamwataki mtu, amesema hii doctrine sio sawa kwa sababu umeweka kwa hadhara. Kama umeweka kwa hadhara unapotosha watu kwa sababu unasema kitu ambacho sio. So mimi naupenda huo moyo ambapo mtu anaweza aka step out akasema jamani hichi sio sawa. Moyo unaochukia ni ule moyo tu unakaa unasema msiendage kwa wale waombi mara tatu kama sisi. That's nonsense. I'm sorry, I can't use a different word. Hiyo sio sawa, that is really nonsense. Kwamba unawajaji hawaombagi masaa 10 kama wewe ndo asiende. No, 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 no. Kwa shetani anachokifanya anatugawanya sisi wenyewe. Badala ya kufocus kwenye kazi ya msalaba, tunafika mahali ndogo kwamba hawa ibada zao mara 4 kwa wiki, sisi mara 6, level yetu ya kiroho. So imefika mahali ndani ya makanisa tunayoita ya kilokole pana spirituometer. Yaani tuna chombo, kifaa kinachopima level ya wokovu wetu. Kwa hiyo ndio trick shetani anaitumia, tunaanza kuwa na malumbano sisi kwa sisi. Kwa hiyo ninarejea tena pale, as long as tumejikita kwenye mandate. Wapo watu mimi wamenilea, nimesema mfano this man nimekuwa nikimtajataja as my mentor. Huduma yake ni ministry, lakini imebeba na ujumbe wa neno la Mungu. Amepigwa vita sana, watu wamemsemea mabaya sana, lakini the more muda unaenda anakuza watu wa kimungu. Kwa lugha rahisi, jamani, kanisa lililo sahihi sio tu hilo kanisa lako. As long as lina preach ujumbe wa kweli wa Kristo, tusipigane vita. Mungu anafanya kazi in various forms, anawatumia, and you cannot always be sure. Tutakuwaje kuwa sure kwamba hii ni huduma ya kweli? Tutaona matunda. Mimi nimeitwa na Mungu. Mimi nimeitwa na Mungu, huduma ambayo ninaisimamia nilianzisha mwenyewe. Ninaabudu kanisa fulani, ni mshirika mwaminifu kanisani kwetu, naamini mchungaji wangu pia anakubaliana nami kwamba ni mshirika mwaminifu kanisani kwetu, but nina ministry nyingine ambayo ninaisimamia. Sisi sio kanisa, ni a youth platform. Sasa tukiwa tunatakiana takiana, kuna watu mimi nimeweza kuambia habari za wokovu ambao kanisa langu halijaweza kuwafikia. Kwa tutengeneze tu namna na mifumo ambapo vijana wenye maono wanaotaka kufikia watu tutawasupport, tutawalea, wataweza kuleta watu kwa Kristo. Tusimuone kila anayeinuka kuleta watu kwa Kristo. Mimi sina ndoto ya kuwa mchungaji. Najua nikiwa mchungaji siku moja hii video itatumika. Unajua wanawekaga video mbili itatumika kunikumbusha. Ikitokea nimeitwa ni sawa. Ila shauku yangu ni kuendelea kuprovide platforms ambazo vijana watatamani kumjua Yesu na watamjua Yesu. Kwa hiyo ajenda kubwa ya kuwaleta watu kwa Yesu katika namna ya kumpendeza Mungu na sio namna ya kuhitirafiana na kupigana mabango.